Alifunguka rafiki huyo ambaye hataki kutaja jina lake. Mbali na jamaa huyo kudaiwa kumtapeli Wema, lakini pia anadaiwa kufanya hivyo hivyo kwa mwanasiasa mmoja maarufu hapa Bongo. Huyo mwanasiasa bana, jina lake limehifadhiwa. Inadaiwa kwamba katika mazingira yale yale PCK alichukua mkwanja mrefu kutoka kwa kiongozi huyo akatokomea.
Yaani Wema kaingia kwenye matatizo makubwa sana. Wakati akiwa katendwa, juzi kati aliitwa Central kwa msala wa utapeli wa PCK. Yaani baada ya PCK kumtapeli yule kiongozi, akatoweka na hata Bongo akawa haji tena. Sasa zilipovuja picha zikimuonesha yuko na Wema, ndio polisi ili kumpata PCK wakamkamata Wema. Yaani kwa kifupi, jamani, bonge la tapeli. Hata ile kutangaza tu kwamba atamuoa Wema, hakuna lolote, zilikuwa fikisi tu za kumuingiza kwenye 18 zake.
Alisema dada huyo. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SICP Lazaro Mambosasa alizungumza na gazeti la Risasi na kueleza kuwa ni kweli PCK anasakwa kwa kosa la utapeli.